Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dr. Reginald Mengi, kuungana na familia ya Dr. Reginald Mengi, familia nzima ya IPP pamoja na Watanzania wote.
Kidogo na mimi nakuja. Ambaye ni waziri mdahuma hapa nyumbani Tanzania, Dkt. Mengi kwa ajili ya kuweza salamu za pole, na kama unavyoona hapo tayari amekwisha katika sehemu maalum ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya kuweza kukumbuka na kutoa maua yake ya mwisho kwa Dkt. Mengi. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na marehemu Dkt. Mengi, lakini hata amefanya naye kazi kwa karibu katika serikali yake ya awamu ya nne kabla ya kustaafu ama kumaliza muda wake. Na kama hapo jana nilivyokuwa nikikujuza kwa ufupi kuhusu tuzo ambazo aliwahi kutunukiwa Dkt. Mengi kwa kile ambacho alikuwa akifanya, lakini pia wakati wa utawala wa Jakaya Kikwete pia aliwahi kumtunukia tuzo Dkt. Mengi kwa mchango mkubwa aliyokuwa akifanya kwa jamii na kusaidia watu mbalimbali. Kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika mkutano wa marehemu Dkt. Mengi. Mimi ni Catherine Kazadi nikiwa na Hilary Daud pamoja na Dennis Mtuma, na tutaendelea kukuletea mengi na mengi. Kikubwa tu usikae mbali na Global TV. Na ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu marehemu Dkt. Kikwete alimpatia Dkt. Mengi tuzo ya kielimu katika mambo ya kusaidia na kuelimisha jamii hasa katika ujasiriamali wa jamii, yaani the National Award katika sherehe za miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Si hivyo tu mtazamaji, ni miongoni mwa tuzo tu ambazo alizipata ama alitunukiwa marehemu Dkt. Mengi, tofauti na hiyo ya Jakaya Kikwete. Kama ambavyo nimekujuza, kwa siku ya jana aliwahi kutunukiwa tuzo ya Mount Kenya International. Huku watu wakiendelea kumtambua kwa mchango wake aliofanya, alimpatia tuzo ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995, lakini pia alipewa tuzo ya Mount Meru International Justice Award ya Muungano wa Tanzania kutolewa na jumuiya ya kimataifa ya Lions Club mwaka 2014. Pia alipata tuzo ya Mount Club Business for Peace
Na viongozi wote, ambapo hata ukiingia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa kumekuwa na utoaji pole mwingi sana na kukumbuka mema mengi ambayo Dr. Reginald Mengi.